Kenya wametishia kurejesha maandamano yake baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakizungumza hii leo, muungano huo umesema kwamba unahoji ama unasema kwamba serikali haina ari ya kufanya mazungumzo nao. Henry Tende na maelezo zaidi.
Kitumbua cha mazungumzo kati ya serikali na mrengo wa upinzani Azimio kinazidi kuingia mchanga, huku kila upande ukilaumu mwenzake kwa kutotilia maanani mazungumzo hayo yasiyoegemea upande wowote. Muungano wa Azimio hii leo ukikutana na wanachama wake walioteuliwa kuendesha mazungumzo hayo, ukieleza kutoridhishwa kwake na serikali.
Kenya Kwanza has no intention whatsoever of holding any dialogue at all, let alone one that is honest, transparent and bipartisan.
Azimio wanashikilia serikali ya Rais William Ruto haitaki kujadili matakwa yote yaliyoibuliwa na upinzani na badala yake kutilia maanani yale wanayotaka kinyume na makubaliano ya kusitisha maandamano.
When Honorable Ruto invited us for talks, he did not in his speech capture the entire framework for talks as had been agreed upon with the emissaries he sent to us. This includes leaving out key issues on the cost of living and electoral justice, which are of utmost importance to us and the people of Kenya.
Upinzani pia unalaumu serikali kwa kuanzisha mjadala huo bungeni bila ya kuhusishwa kwa wanachama wake.
We have instructed the chairperson of our team, Senior Counsel Otiende Amollo, to formally invite the Kenya Kwanza team for a meeting to set the ground rules for the talks.
Raila na kikosi chake sasa wameibua hoja ya kutokuwa na imani na mazungumzo ndani ya bunge.
We remain committed to an extra parliamentary dialogue that is honest, transparent, meaningful, and bipartisan in conception and execution. Our members of parliament in both houses shall not be party to any other process, and particularly not the one proposed in the motion by Kenya Kwanza.
Iwapo juhudi zao hazitafua dafu, mrengo wa upinzani umekariri utarejelea maandamano pindi tu mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan utakapokamilika.
The coalition shall resume its weekly protests at the end of Ramadan, and further communication in this regard will follow.
Je, hatma ya mvutano huu ni ipi? Henry Tende, Look Up TV.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula